Karibuni sana kwa YouTube channel yangu. So kuna kitu moja guys nawaambianga watu, hii kazi ya nyumba, hii kazi ya huku Saudi ni kuipenda na kuikubali. Like ukiamua kufanya kazi huku Gulf ama Saudi ama wapi kwa nyumba ya Mwarabu, kitu ya kwanza kubali ile kazi. Ya pili, penda ile kazi. Ya tatu, tia bidii kwa ile kazi. Hiyo kazi unaonanga ikiwa rahisi kabisa. Hata watu wengine wakiona wakishindwa, hey, hii kazi ya nyumba ni ngumu, huyu mtu anafanya. We unashindangwa watu wanaona kazi gani ikiwa ngumu. Juu ushaizoea, juu uliipenda, unaonanga tu ikiwa rahisi kabisa kabisa, unaonanga ikiwa rahisi. Lakini ukijiweka pale pa, oh, sijui nateswa, sijui mimi ni slave, sijui mimi sikutaka kukua hivi. Kwanza kuna wale watu wanafuatanga eti zile dream ulikuwa nazo ukiwa mdogo. Dream kama zilikupita zilikupita, achana nazo ziende. Ukijipata unafanya kazi Saudi, mambo ya dream ulikuwa nazo kwanza achana nazo, anzisha dream zingine. Kama ulikuwa unatamani kukua pilot na masomo ilikushinda ukajipata Saudi, anza mafikiria zingine, anza kukuweka dream zingine, new dreams, eh? Renew dreams zako na utaona life ikiwa vizuri sana hii Saudi. Kwanza unaona kama siku zimeenda haraka sana. Mimi kwanza guys, mimi siaminingi ni mimi nimekaa Saudi hivi vyote because the first day like the first week nilikuwa wiki ya kwanza Saudi nilionanga ni kama miezi 3 juu ilikuwa mrefu sana, but vile nilizoea sasa naonanga masiku zikienda faster. Mm. Mtu analea konokono zenye Kenya tukiona konokono mtu unatapika chenye ulikula sijui miaka iliyopita, lakini Saudi unazila. In Kenya we believe that ukiona konokono unamwagilia chumvi kana melt kanaisha, si ndio? But ukifika huku unalea konokono. Mm-hmm. Unaiolea na hadi ile chakula inakula unaoshanga. By the way guys, mimi nishaiona hiyo kazi ya konokono. My first days nikiwa before nikuwa na kale kanyonde kengine ka kwanza. You guys remember nilikuwa na kanyonde ka kwanza kale ka green kale ka colors nilikuwa nako. Tukienda kununua ko kanyonde, mtoto ni alikuwa anataka by the way. So mtoto aliulizwa unataka kanyonde ama ni hizo makonokono? Akasema kanyonde. Nikafurahi juu mimi angesema konokono. Walai ningekuwa nishaomu kitambo. Lakini akasema kanyonde. But pia we mwenye unalea konokono, we mwenye unalea tortoise, sijui tortoise ama tortoise ama nini, we mwenye unalea kuku, jiwa, like kuna vitu nyingi we mwenye unalea, maybe uko na tuchiwawa, uko na uto tuchiwawa, ya maybe uko na pia kuna kombe tortoise hiyo. We ile kitu unalea, we mwenye unalea buzi Saudi, we mwenye unalea maguruwe, not nguruwe, makondoo, mbuzi, like anything unalea Saudi ama camel, anything yenye unalea ipende tu, like jizoeshe kuipenda, jizoeshe kuipenda. Kaa vile mtu ukilea watoto ama mshosho unajifunzanga kumpenda, unajifundisha kumpenda na kuishi na yeye. The same thing ukilea makonokono, jifundishe kuzipenda na kuishi nazo. Utaona life ikiwa rahisi sana, si ndio guys? Yeah, utaona life ikiwa simple kabisa, hutakuanga na stress. But ukikuwa zile za oh, sijui hii ni nini au mi siwezi fanya hivi, siwezi. Tukifika huku uslay queen inaekangwa kando. Maslay queen mukifika Saudi munaekanga maringo kando, unacheza ile kazi yenye iko huku, 'cause kazi huku itakangi kuslay. Kazi huku unless uslay ukiifanya, but ile una slay in a way that unaogopa hiyo kazi utaumia, si ndio? Bora tu at the end of the month unapewa cash yako, unapewa pesa yako, unajiwekea kwa mfuko, and that you know the best feeling kupewa pesa yako end month, si ndio? So wenye tuko Saudi tujipee nguvu, fanya kazi hiyo kazi unafanya, like ifanye tu kwa bidii, like and Mungu atupee uvumilivu. Wewe kama unafanya kwa konokono, konokono zako pea chakula, zipee chakula like zitreat, sijui zitreat vizuri but yes, kaa nazo vile zinafaa kuishi nazo. Mi sijaishi nazo so sijui, but najua tu unazipea chakula, kuzioshea mahali zinalala. Make sure tu ile kazi iko hapo umefanya like ikubali tu, si ndio? Masiku zinaenda haraka, turudi kwetu and Mungu atusaidie tujiajiri, si ndio? Thank you so much for watching.